Wapenda nao hao.
Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Umekoka moto kwenye godauni ya pamba bila
Namuona yule jamaa na mke wake. Sio wanaishi maisha ya raha sana.
Maisha ya raha kivipi? Unamaanisha nini labda?
Kwa nini?
Hamna. Mimi ninachokijua kwenye huu mtaa, hao watu wanaishi kwa raha sana na wanapendana sana.
uwe msosi na waandaye. Si mimi ni wewe, ni wewe si mimi. Mumeo kama kinda wamuacha mdomo wazi, uvumilivu kamishinda, kwa shemeji kajisevia, magomvi ndani ya ansa, kupasiana lawama. Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Oh.
Lakini waifu, hivyo unaondokaje mapema mapema hivyo? Hujafanya chochote humu ndani, hujaniandalia chai, hujafanya usafi ndani, hujafanyaje fanya hivi ndio nini mke wangu? Lakini pia kumbuka wewe unaporudi, si ndio? Unarudi umechelewa, sawa? Unakuta yani kwa mimi ina maana hii kila siku ndio nini? Unakuta nimepika, nimefanya kila kitu mimi kweli mke wangu. Nakufanyia.
Mume wangu, naomba utulie, isiwe shida. Na mdogo wangu amemaliza chuo juzi tu hapa, yupo nyumbani sasa hivi amekaa tu, hana chochote anachokifanya. Naomba nitamfuata kule kijijini nimlete hapa nyumbani ili awe anatusaidia. Basi mimi kama sipo, yeye awe anaandaa kama ni chai, kama ni chakula, usihangaike tena. Nitamleta mdogo wangu. Naomba niwahi kazini.
Lakini waifu, nilishaongea sana kuhusu hiyo kazi yako hiyo, kwa sababu unaona yani ndo chanzo cha vurugu zinazoendelea humu ndani. Kwa sababu sasa hivi mimi nishaongea sana kwamba uachane na hiyo kazi yako, sawa? Uje tufanyie biashara. Sasa hivi biashara yangu ishakuwa kubwa, unaona? Ina mtaji mkubwa. Unaweza kuja tukaungana au tukafanya wote biashara na tukapanua zaidi biashara yetu na maisha yakaenda.
Baby, ngoja nikwambie kitu. Siwezi nikaacha kazi. Hii kazi nimehangaikia sana. Alafu kumbuka kuna watu wengi wamesoma kule mtaani, ila mpaka sasa hawajapata ajira. Iweje mimi nimeshapata kazi alafu niache kazi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Utanisamehe. I'm sorry for that.
Kwa hiyo unaondoka hivyo, si ndio? Basi sawa. Na mimi ngoja nikajiandae niende kazini.
Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Umekoka moto kwenye godauni ya pamba, bila kutekekere ukaenda zako misele. Hilo jumba limefuka moto, wala huwezi kuzima. Kazi majukumu ya ofisini yamekuwa sumu ya ndoa yako. Chumbani, jikoni, honi, always not available. Nguo mume akafue, msosi na waandaye. Si mimi ni wewe, ni wewe si mimi. Mumeo kama kinda wamuacha mdomo wazi, uvumilivu kamishinda, kwa shemeji kajisevia, magomvi ndani ya ansa, kupasiana lawama. Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Oh.
Sasa hizi dada.
Salama, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Mabu, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu nipo.
Za siku?
Asi hatujambo.
Mbona kimya mdogo wangu jamani?
Siko kimya, mi nipo.
Unipigia hata simu.
Ndio hivyo, muda mwingine nakuwa sina salio.
Kwa nini sasa hapo? Kijana kama kosa salio jamani.
Sijui.
Sasa huu Mungu unaouona huu, niko naelekea kwako.
Ndio.
Sasa Mungu nimeona nishakutana hapa. Shida yangu ilikuwa ni ile pesa niliyokopesha ya kikundi jamani, na siku imekaribia, inabidi kuanza tena kunikurusha kwenye kikundi tena wiki ijayo.
Sawa dada. Ngoja nipambane, japo hali sio nzuri. Mwezi ujao tu kodi ya nyumba inaisha. Yaani nahisi hata kuchanganyikiwa mwenzio. Kwa nivumilie kidogo.
Mdogo wangu, jitahidi basi upambane ndugu yangu.
Sawa dada.
Kikundi hakiwezi kunielewa hata siku moja.
Asante. Tapambana tu nikipata tu nakuletea.
Hamna shida mdogo wangu.
Asante.
Pambana basi. Haya.
Na moyo wangu umefungwa pingu, nisamee mke wangu Angel, iwapo nitajisevia. Umeniachia sotojo, nishindweje kulibugia? Forgive me mama yoyo, umekuwa mbali nami, olewa.
Hivi sasa hivi saa ngapi mke wangu? Yaani unarudi nyumbani kwangu muda kama huu kweli?
Samahani mume wangu, tulikuwa kwenye vikao huko ofisini ndio maana tumechelewa.
Hivi waifu, unadhani mimi sifanyi kazi eh? Mbona mimi kurudi nyumbani?
Mume wangu, kumbuka hizi ni kazi za serikali, kazi za watu hizi, lakini wewe ni biashara yako binafsi, umejiajiri.
Kwa hiyo ina maana naro nalala njaa sana, si ndio? Au tegemea mimi leo nitoke tena kazini, niingie tena jikoni nikapike, si ndio?
Okay, fine mume wangu, nimekuelewa. Kesho nitawahi.
Kwani nani alaumiwe kati yangu mimi na wewe? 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 Kwani nani amekosea? Mbona kama sote tunalaumiana? Kwani nani amekosea? Mbona kama sote tunalaumiana? Kwani nani alaumiwe kati yangu mimi na wewe? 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 Kwani nani alaumiwe kati yangu mimi na wewe? Nani alaumiwe kati yangu mimi na wewe? Nani alaumiwe kati yangu?
Habari mume wangu.
Safi tu mke wangu, zako kutoka huko.
Salama, pole na majukumu.
Asante, nashukuru.
Kama nilivyokuwa nimekwambia, mdogo wangu anaitwa Tuzo. Tuzo, shemeji yako.
Habari dada. Za hapa nyumbani shemu.
Nzuri shemu, habari?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante.
Jisikie nyumbani.
Asante sana.
Sawa.
Okay, ngoja
Nafurahi kukufahamu.
Sawa, karibu tu.
ngoja nimwelekeze huko ndani.
Haina shida mke wangu.
Ah.
Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Umekoka moto kwenye godauni ya pamba, bila kutekekere ukaenda zako misele. Hilo jumba limefuka moto, wala huwezi kuzima. Kazi majukumu ya ofisini yamekuwa sumu ya ndoa yako. Chumbani, jikoni, honi, always not available. Nguo mume akafue, msosi na waandaye. Si mimi ni wewe, ni wewe si mimi. Mumeo kama kinda, wamuacha mdomo wazi. Uvumilivu kamishi.
Baby vipi?
Hivi waifu, hivi wewe ni kwa kweli unaleta changamoto ndani kweli wewe? Hivi inawezekanaje sawa? Yaani unamleta mtoto wa kike humu ndani, tena mkubwa namna hii. Wewe unaingiza kwa matatizo kweli wewe? Yesu unawezekaje kwenye kichwa chako wewe? Eh? Na unaelewa kabisa kwamba muda wote hapa ndani tuko wawili mimi na wewe. Na muda mwingine hata wewe haupo. Niko peke yangu hapa. Unaona sasa unachokifanya?
Baby, kwani shida iko wapi?
Uone shida eh? Shida ipo. Shida ipo kabisa, tena kubwa tu.
Na wewe naye bwana.
Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Umekoka moto kwenye godauni ya pamba, bila kutekekere ukaenda zako misele. Hilo jumba limefuka moto, wala huwezi kuzima. Kazi majukumu ya ofisini yamekuwa sumu ya ndoa yako. Chumbani, jikoni, honi, always not available. Nguo mume akafue, msosi na waandaye.
Chai mezani leo. Eh. So unaona sasa? Hata majukumu mwanamke anatakiwa kuyafanya hayo. Safi. Safi. Angalau leo nitaenda kazini nikiwa niko fit. Ah, sasa. Kupata chai hii ni kwa adimu sana kwangu. Ni shemeji huyu kabisa. Chai ni tamu sasa.
Nani aibebe lawama, nani alaumiwe?
Nimechelewa kazini.
Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Umekoka moto kwenye godauni ya pamba, bila kutekekere ukaenda zako misele. Hilo jumba limefuka moto wala
Safi kabisa. Sio mke wangu yani wewe, yani wakati wote mara asubuhi mapema, oh kazini, hey kazini, hata kuandaa chai yani ya haraka haraka kula anashindwa. Sawa, anakwenda kazini, lakini basi hata angeamka mapema nusu saa kabla, chap chap tu anachemsha chai kama hivi hapa, napata maisha yanaendelea. No. Safi. Sawa. Watu kazini maana usichelewe.
Nani alaumiwe?
Shem, asante, mimi naondoka.
Karibu Shemu.
Asante Shemu, habari?
Nzuri za kazi.
Poa, kwema.
Kwema, karibu.
Asante tu. Oh, asante Shemu.
Shemu. Shemu.
Shemu, habari?
Safi. Kajua umepumzika.
Naam.
Karibu chakula mezani.
Asante Shemu.
Alafu na maji nishakuandalia hapo bafuni, au kama unahitaji ya moto useme nikakuchemshie.
Ah, usijali Shemu, asante. Kuhusu maji ya moto au usihofu. Mimi nimeshazoea maji ya baridi. Kwa hiyo endelea tu na shughuli zako. Sawa Shemu?
Sawa, karibu chakula basi mezani.
Asante, nashukuru.
Haya.
Haya.
Sasa niko matata, tonge nono nilitafuna, nilikuwa tamu kinywani, ona sasa.
Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Umekoka moto kwenye godauni ya pamba, bila kutekekere ukaenda zako misele. Hilo jumba limefuka moto, wala huwezi kuzima. Kazi majukumu ya ofisi.
Kwa ndugu yangu, kama ulivyoona, hii ndio miradi yangu na nikupambana tu, na sasa hivi ni maana nimeona niongeze angalau nipanue wigo kuwekeza kwenye mashamba, kilimo pia.
Ndio, ndio.
Si unaelewa?
Ndio naelewa.
Piga biashara huko alafu pia na kilimo, naona kama maisha yataenda.
Aisee, unapambana sana ndugu yangu.
Ndio hivyo.
Ila Bosco, naona maisha yako yako vizuri kwa sasa. Unavyoishi, muonekano inaonyesha dhahiri shahiri kuwa maisha yako yako vizuri kwa sasa. Vipi, shemeji anatunza eti?
Kuhusu familia kwenye matunzo ndugu yangu, hiyo ni siri za familia.
Ndio, ndio. Siri gani kaka Bosco?
Changamoto ndio naona kwenye familia ni kwamba ni shemeji yako, sawa?
Ndio.
Unajua mimi unajua nafanya biashara, lakini pia na shemeji yako pia ni mfanyakazi.
Ndio naelewa.
Umeona?
Ndio, ndio.
Kwa changamoto iko hapo.
Sasa hiyo si ndo maisha kaka? Cheki kama mwanamke anafanya kazi, unafanya kazi, miradi inaongezeka kama hivi. Unataka maisha gani kaka? Mungu ameisha kupa nini? Mshukuru kwa hicho ulicho nacho.
Na tatizo liko hapo hapo kwenye kazi yake mke wangu. Ukweli ni kwamba anakuwa busy sana na kazi kiasi kwamba anasahau au anashindwa kutekeleza majukumu yake ndani ya ndoa kama mwanamke, yaani mpaka anashindwa kupata stahiki, haki stahiki kutoka kwa mke wangu. Umeona? Yaani inanilazimu labda mimi nitoke kwenye biashara nakuta hajafika, nguo nifue mimi, chakula nipike mwenyewe, unaona? Kwa hiyo ni changamoto sana ndugu yangu, yani kwa hilo. Kwa hiyo niliposema kama ni siri za familia, nadhani kuja naelewa. Kwa hiyo tatizo liko hapo hilo. Unaelewa? Kwa hiyo nafanyaje sasa? Kwa napambana tu hivyo hivyo. Basi sina namna.
Kuhusu hapo kwenye swala la kushindwa kuzingatia majukumu yake kama mwanamke, kidogo umenishtua. Ila sio kidogo, ni umenishtua kweli. Hivi Bosco, umeshafanya uchunguzi ukaona kwamba kana kweli hiyo kazi yake ndio inamfanya kuwa bize hadi ashindwe kutekeleza hayo majukumu yake kama mwanamke, au isijekuwa kuna kitu nyuma ya pazia kinaendelea? Hapo unaionaje hiyo brother Bosco?
Kuhusu hilo kwa kweli sidhani kama kuna kitu nyuma ya pazia. Ni ubize tu wa kazi, lakini sasa ndio ipo na mimi inanipa changamoto kama mwanaume, unaona? Kwa ni hilo tu ndugu yangu. Unaona?
Ila kuwa makini, usimamini sana mwanamke.
Nitafanyaje ndugu yangu? Ni hivyo.
Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Nani aibebe lawama, nani alaumiwe? Umekoka moto kwenye godauni ya pamba, bila kutekeke.
Tuzo sasa niko matata, tonge nono nilitafuna. Nilikuwa tamu kinywani, ona sasa uchungu tumboni. Nilikuwa fala, nimejua kukubali nichezewe. Nyimbo Bosco kaniimbia, nikajirahisi mwenyewe. Tuzo sasa niko matatani, dada Angel itakuwaje? Tuzo sasa niko matatani, nitafanyaje kwa dada yangu Angel?
Shem za asubuhi.
Safi habari.
Safi kwema.
Umeamkaje?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Mzima.
Mzima, kwani umechelewa kuamka? Nishakuandalia kila kitu kipo tayari.
Oh, asante, nashukuru shemeji yangu.
Sawa Shem.
Basi poa.
Aya, mimi ngoja niwepo na maliza maliza vikazi.
Sawa. Na ngoja nikajiandae basi hapa.
Aya.
Niwahi kazini, sawa?
Aya.
Hey. Shemeji vipi lakini? Unajua yani inaonekana wana malezi tofauti kabisa na mke wangu. Yaani naweza kufikiri kwamba hawazaliwi tumbo moja. Maana haya maandalizi kama haya mwanamke hajawahi kunifanyia kabisa. Sasa nashangaa shemeji anakuja tu na anaanza kuchukua majukumu ambayo mwanamke angenifanyia. Ah. Sawa bwana. Nashukuru kwa hilo lakini.
Hitaji langu limeniweka kwenye mtego, na moyo wangu umefungwa pingu. Nisamehe mke wangu Angel,
Ushemeji imekuwaje leo? Mpaka midebe na melala kweli?
iwapo nitajisevia.
Se? Cheki kwanza huko.
Umeniachia sotojo, nishindwe kulibugia. Forgive me mama yoyo, umekuwa mbali nami.
Shem.
Ole
Shemeji. We Shem.
nimetiwa kwenye tweje kulibugia.
Shem.
Forgive me mama yoyo, umekuwa mbali nami. Ole wangu, ole wangu, nimetiwa kwenye tego, nami nimetegeka. Ole